Huku ibada ya mwisho ya wafu iliyoandaliwa kwa ajili ya heshima marehemu Kenneth Matiba ikikamilika, kama alivyosema Kazugunga, mwili wake unatarajiwa kuchomwa hapo kesho katika tanuri ya kuchoma maiti kwenye maziara ya Lang'ata. Duru za kuaminika zimeiambia runinga ya Citizen kwamba mipango tayari imeshakamilika na kwamba shughuli hiyo itahudhuriwa na watu wa karibu wa familia yake pamoja na wageni wachache walioalikwa.
Huku zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kuteketezwa kwa mwili wa Matiba kama alivyopendekeza mwenyewe, maandalizi kabambe yalifanyika katika maziara ya Lang'ata zoezi hilo litakapofanyika.
Maafisa wa kaunti ya Nairobi wakibidiika kuinua sura ya tanuri la Lang'ata, eneo la kuteketeza miili. Waliokokota rukwama, waliotandaza changarawe kuepushia tope watakaohudhuria. Eneo hili likawa kama mzinga wa nyuki. Tanuri hili la kuteketeza miili likakarabatiwa vilivyo. Matofali yake yakabadilishwa kuambatana na hadhi ya mteja wa kesho. Aidha, kuteketeza miili ni mbinu inayopendelewa na wengi siku hizi kama tulivyogundua kutoka kwa msimamizi wa maziara ya Lang'ata, Ndiritu Maina. Lakini je, inahusu nini?
At the moment, per month is 5 to 10 per month. That is something to do with the 60 or so per year. They are supposed to go to City Mortuary to open a file for our record. From there, they pay. And the cost of cremation is 16,800.
Ndiritu anasimulia kuwa lazima idara yake iarifiwe saa 24 kabla ya kuteketezwa kwa mwili ili kujiandaa vilivyo. Na siku hiyo inapofika, jamaa na marafiki wanaruhusiwa kufanya maombi katika eneo hili.
From there, they push their body up to the doors of the cremation room. That's where the council workers, ama the county workers, take the body and we put it inside the furnace. It must be inside the casket, fully prepared, the same way people do when they are burying.
Na ni hapa ambapo mtu mmoja aliyeteuliwa na familia ama mwenda zake alipokuwa hai ataruhusiwa kuingia na kuwasha moto. Tanuri lililoko hapa sio la umeme wala gesi. Ndiritu akitueleza kuwa litahitaji lita 44 za mafuta ya diesel kuteketeza mwili mmoja, shughuli inayochukua muda wa takriban saa 6 hadi 8.
It is something to do with the 200, 300 degrees centigrade. That is not a lot of degrees which can melt the bones in a few minutes, no.
Moto huu unateketeza mwili na kubakisha vigae vidogo vya mfupa ama vyuma vya matibabu iwapo mwenda zake aliwahi kutumia. Na inapokamilika,
Our employee, one of them must come to the cremation room. He selects the small bones and we get something like a quarter or 1/8 of a kilo.
vigae hivi vya mfupa vinasafirishwa hadi chumba cha kuhifadhia maiti cha City kisha kusagwa kwa mashine kiasi cha kuwa kama jivu. Mabaki haya yanakabidhiwa familia ya mwenda zake kuhifadhiwa, kutupwa mtoni au hata kuzikwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.